Tunaweza kusema yani ugomvi ule kwa nje nje, sasa hivi ugomvi sio mkali. Ila kwenye swala la ndoa mpaka sasa hivi nadhani hawajaorganize kitu chochote. Kwa hiyo tunajua Big ana hela. Kwa hiyo tunaweza kusema tukaambiwa bwana mimi naoa Ijumaa. Kwa hatuwezi kukataa kwa hilo, lakini kwenye swala la mchakato la kwanza sasa process za kumuoa binti wa watu hajaanza process yoyote. Na walikuwa wana tofauti. Si unajua tena mkishakuwa na ugomvi, huyu yuko kwake na huyu yuko kwake. Diamond na Zuchu mara nyingi wanakuwa pamoja kule Mbezi. Kwa hiyo ukiona wameseparate, huyu Zuchu ana post post snap yuko Mikocheni, ujue tayari wameshaachana.
Ni kweli inavyosema kwamba Zuchu ni king'ang'a kama mwanamke unavyomuona yeye kiasi wake pale.
Jamani, Zuchu naye jamani, maisha ni magumu huku mtaani. Zuchu naye labda amechungulia ameona nikitoka hapa kwa Diamond nitaenda wapi? Kwa hiyo ameona bora aendelee kuwa king'ang'a, lakini mimi nilichomshauri kama Zuchu, kama mwanamke mwenzake, mapenzi na kazi ni magumu sana. Yaani Diamond anaweza akaamua, akaamka akaamua chochote tu, bwana mimi sikutaki tena. Yale pale tayari atakuwa ameshamconfuse kabisa yule binti. Na binti tayari ameshajiwekeza kwenye akili yake na mategemeo makubwa. Japo tunaona sasa hivi anakataa, oh mimi sitaki mzungumzie mambo ya ndoa, mimi bwana kwani lazima niolewe na huyo kaka, na hizo ni hasira tu za kawaida kama mwanamke. Lakini kiukweli Diamond kama ananisikia, aweze kumuoa binti ili amtoe hiyo stress, awaze mambo mengine. Maana kwenye akili yake anawaza ndoa, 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 ndoa.